Kwa jina naitwa Mhandisi Abel Innocent Mwenda, ni project manager kwa upande wa mkandarasi, yani Dimetoclasa Lily Hope Limited, ambaye alishinda zabuni na kusaini mkataba tarehe 5 mwezi wa 12, tarehe 12 mwezi wa 5, ambapo baada ya kusaini mkataba tulikabidhiwa site. Ilikuwa ni kitendo kizuri, na baada ya kuwa tumeanza kazi, leo huu ni mwezi wa kwanza, utendaji wa kazi unaendelea vizuri. Ni mwezi mmoja tu tangu tukabidhiwe site, lakini mapambano ambayo yanaendelea ni mazuri. Ukiwa kama umepata bahati ya kuzunguka katika mradi wetu, tuna majengo 6. Na katika hayo majengo 6, kazi ya kwanza ilikuwa ni kazi ya kusafisha, kufanya site clearance pamoja na kutoa topsoil. Ukizunguka utakuta katika jengo la administration kazi hiyo imekwisha fanyika. Ukienda katika jengo la academic utakuta kazi hiyo imeshakwisha fanyika. Lakini ukienda pia katika jengo letu la workshop utakuta kazi hiyo pia imekwisha fanyika. Ukienda kwenye jengo la cafeteria utakuta kazi hiyo imefanyika. Lakini ukienda kwenye jengo la hostel utakuta kazi hiyo imefanyika. Na tuna jengo la mwisho ni jengo la dispensary. Kazi hizo zote zimekwisha fanyika. Na kazi zinazoendelea sasa hivi, ndugu mtangazaji, kazi kubwa kabisa ni kazi za kuchimba vitako kwa ajili ya kuweka misingi. Kazi hizo zinafanyika katika maeneo yote. Kwa hiyo kampuni imejipanga. Tumewekeza nguvu in terms of fedha, tumewekeza watu wa kufanya kazi. Watu wapo na wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tuna meet minimum time tuliopewa kwenye mkataba. Mkataba huu ni wa World Bank na mkataba ni wa mwaka mmoja. Sisi kama wakandarasi wazawa tumeweka utaratibu wetu vizuri kuhakikisha wakazi wa Njombe wanapata huduma ya elimu ya Chuo Kikuu cha Dodoma ndani ya wakati ambao tumepewa ndani ya mkataba wetu. Ndugu mtangazaji, kazi zetu tunatumia vifaa mbalimbali ili kuhakikisha ufanisi unafikiwa. Kama mmezunguka huko site, mtaona kazi zinafanyika kupitia mitambo mbalimbali. Tunayo magari, tunazo excavator, lakini tunayo timu ya wataalamu. Wakandarasi tumejipanga kuhakikisha kazi hii inafanyika ndani ya muda tuliopangiwa kuendana na mahitaji ya kimkataba, ili tuhakikishe wakazi wa Njombe wanapata lengo la elimu na kanda ya kusini wananufaika na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa ya kuamini wakandarasi wazawa sio kazi ndogo. Tumeona huko nyuma miradi kama hii ya ujenzi wa vyuo vikuu ilikuwa inafanywa na kampuni kutoka nje ya nchi. Lakini leo sisi kama kampuni wazawa Dimetoclasa Lily Hope Limited tumepata wasaa wa kufanya utekelezaji ndani ya nchi yetu. Ni kitu kikubwa sana. Imani hiyo tunailipa kwa kazi. Tuihakikishie serikali imani iliyotupa ni kubwa, na fedha zilizotengwa kwa ajili ya mradi huu ni kubwa. Tunachoweza kukirudisha kwenye serikali ni kazi bora na kuhakikisha viwango vinavyohitajika katika utekelezaji wa mradi vinafikiwa. Ndugu mtangazaji, nashukuru. Mkandarasi anapopata mradi, hasa sisi wakandarasi wazawa tulijipanga, tuliandaa mpango kazi wa kuzifanya hizi kazi zote kwa pamoja, lakini tuliandaa mpango kazi wa manunuzi wa kuweza kufanya hii kazi. Kwa mpango kazi wa manunuzi unakwenda sambamba na mpango kazi wa program ya kazi. Kwa hivi vitu vyote ndio vimekuwa goal kubwa kwetu kutufanya hii kazi inafanyika vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuinvest nguvu kubwa zaidi kuhakikisha hatuko nje ya mpango kazi wetu, lakini hatuko nje ya mpango kazi wetu wa manunuzi, ili kuhakikisha tunafanya kazi yetu kwa wakati. Ndugu mtangazaji, mwamko ni mkubwa. Tunashukuru sana. Yani mwamko kwa upande wa mkoa wa Njombe, mwamko ni mkubwa. Ukija kwenye hii site leo, katika majengo haya 6 yote, watu wanaotoa huduma ya chakula ni watu kutoka Njombe hapa hapa. Kwa hiyo kuna kina mama moja kwa moja wamepata benefit kupitia huu mradi. Lakini tuna kazi hizi za kuchimba. Hizi kazi zote za kuchimba tunafanya kazi na vijana ambao wote wengi wanatoka mkoa huu wa Njombe. Kwa hiyo kuna cha kujivunia. Watu wako tayari kuona kazi inafanyika. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye utekelezaji wa mradi ukiendana na mahitaji ya kimkataba, mradi mpaka hapa kwenye hatua hii ya uchimbaji wa vitako kwa ajili ya nguzo za jengo, mpaka sasa hivi tuko kwenye 4% kwenye kuendana na mahitaji yote ya mradi mzima.
Kwa sababu tulikabidhiwa hii site ikiwa ni msitu, lakini leo ukija sio msitu tena, ni eneo la ujenzi wa eneo wa majengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma na inaonekana. Kwa hiyo hakuna msitu tena.